Na kufikia sasa zipo habari ambazo zinaingia katika meza yetu ya habari ni kwamba ipo ndege ambayo imeanguka katika mbuga ya wanyama ya Nairobi hapa jijini Nairobi. Ndege imeanguka katika mbuga ya wanyama ya Nairobi National Park. Mtazamaji, ndizo picha ambazo tunajaribu kuletea moja kwa moja kwenye runinga yako. Bado hatujapata habari kamilifu ni ndege ya aina gani, ilikuwa imebeba kina nani, ilikuwa na watu wangapi mle ndani na ni watu wangapi ambao wameweza kuanguka, lakini tunathibitisha kwamba ipo ndege ambayo imeanguka katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Na kwa sasa shughuli ya uokozi inaendelea. Mtazamaji, wale ambao wanashughulika na shughuli hiyo wameweza kukimbia kule moja kwa moja, na tutakuwa tunaleta taarifa hiyo kwa kina, lakini kama unavyoona kwenye runinga yako ni tayari Wakenya washaanza kumiminika eneo hilo. Hapo namuona jamaa anashikilia simu anajaribu kupata picha kwa ukamilifu, lakini mpiga picha wetu bila shaka yupo pale, atakuwa anatupatia taarifa kamili kuhusiana na hilo kwamba ndege imeanguka katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Mtazamaji, hii si mara ya kwanza, hata mwaka uliopita mwezi Machi pia tuliweza kushuhudia ndege nyingine aina ya helikopta ikiweza kuanguka. Lakini kwa sasa mtazamaji, tunajuza mengi, tutakuwa tunakujuza mengi kwa muda usio mrefu kuhusiana na kilichojiri. Kama unavyoona ndege hile tunaipata kwa umbali tu, lakini kwa muda usio mrefu tutakuwa tunajua ni ndege ya aina gani. Ingawaje inakaa ni ndege ndogo tu, kumaanisha labda ilikuwa imebeba watalii, hatujui mtazamaji, lakini nikufahamisha kwamba ndege imeanguka katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Kwa muda usio mrefu tutajua mengi zaidi. Na mtazamaji, katika hiyo hali tu ya kudadisi ni nini haswa kimeweza kutokea katika ajali hii ya ndege, tunaungana na mmoja tu wa Wakenya ambao amekita kambi pale. Sijui kama ameweza kushuhudia ndege hiyo ikianguka. Naam, tupatie maoni kaka, ama ni dada, sijakupata vizuri. Tupatie maoni, tujuze ni kipi kilichojiri, ndege hii imeanguka saa ngapi na we mwenyewe ulikuwa wapi?
Jina yako? Angalia juu kamera.
Simon.
Angalia juu.
Yule ni kama ni mwendesha bodaboda, ananipata vizuri?
Simon.
Haya, jina yako ni nani?
Jeff.
Naam, tujuze mengi kuhusiana na ajali hii kaka. Imetokea saa ngapi? Ulikuwa unafanya nini we mwenyewe?
Mimi nilikuwa natoka sehemu za Rongai na nilikuwa nimebeba mteja.
Hebu toa, unaweza toa kofia ndio toa kofia kidogo.
Kofia.
Toa kofia kidogo. Toa tu, pole pole tu. Haya, hapo tushikilia tu hivyo haya. Haya, nini uliona?
Oh.
Haya tuanze.
Nilikuwa natoka sehemu nilikuwa nimetoka sehemu za Rongai na nilikuwa nimebeba mteja.
Angalia kamera. Aha. Aha. Aha.
Sasa mbele yangu nikaona ndege ikiwa chini
Eh.
ikiwa chini.
Eh.
Sasa kuangalia mteja akaniambia, na ile gari sinaangalia wanyama? Akaniambia hapana, iangaliangi wanyama ikiwa chini hivyo. Kuangalia ikapika kona. Ikapika kona, ikaopatan kona kali. Halafu wakati ilipika hiyo kona ndio ilienda mpaka chini, lakini haikuanguka ikiwa juu, ikuja chini kabisa ndio ikaanguka.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mwendo wa saa 5:30 hapo.
Oh. So ulikuwa wapi saa hizo, ulikuwa unatoka wapi?
Mimi nilikuwa nimetoka sehemu za Rongai, nilikuwa naenda na Nairobi.
So wewe uliona kuna watu majeruhi walitolewa ndani ama?
Majeruhi walikuwa lakini hawakuumia sana kwa sababu walitoka wakakalia ndege juu na mmoja alikuwa na nguo ya woria.
Aha. Aha.
Alikuwa na nguo za woria. Kwa hivyo ni kuoneshana hawakuumia sana.
Walikuwa Oh. So walikuwa wangapi kwa ndani wenye uliona?
Niliona watu watatu.
Walikuwa watatu. Lakini walichukuliwa na polisi.
Walichukuliwa na hata kulikuwa na aidha kulikuwa na ambulance.
Kulikuwa na ambulance wachukua.
Ilikuja baadaye.
Oh. Haya, sawa, asante sana. Haya.
Naam, asante sana mtazamaji. Huo tu ni mmoja wa wale wa Kenya ambao walikuwa katika pilka pilka za kuendelea na shughuli, ambapo ameweza kushuhudia na akasema kwamba aliona jinsi ndege ile iliweza kuanguka, na nikujuza kwamba ile ndege imeanguka katika mbuga ya wanyama ya Nairobi na imeanguka tu muda mfupi baada ya kutoka katika eneo la Wilson pale la kuegesha ndege. Na mtazamaji, bila shaka mpiga picha wetu Isinta atakuwa anafuatilia kwa kina shughuli hiyo nzima, na tukipata taarifa yoyote tutakuwa tunakujuza katika meza yetu ya NTV kwamba ndege imeanguka katika mbuga ya wanyama muda mfupi tu baada ya kutoka Wilson. Na mtazamaji, hapo tumeweza kusikia sauti ya Mkenya mmoja ambaye anakisia na kudadisi kwamba yeye mwenyewe ameshuhudia jinsi ilivyotokea.